Leo tulikuwa tunafanya mkutano wa mwaka, yani annual general meeting wa mwaka wa 20 yaliyotokana na mwaka wa 21. Kwa hiyo tumekutana na wanahisa kiasi cha kutosha, tumewaeleza tulivyofanya kazi na wanahisa wamefurahi sana kwamba tena tumeweza kutoa gawio mwaka huu ambayo ni zaidi kidogo kuliko mwaka uliopita. Kwa hiyo wanahisa wamefurahi kwamba kampuni inazidi kujizatiti na inajaribu kutoa hisa mwaka hata mwaka hata mwaka, ambacho ndio sababisho la wanahisa kuweka hisa kwenye kampuni. Kwa hiyo tumemaliza mkutano wetu vizuri na wanahisa wameridhika sana na kutupongeza na kutuambia tuzidi kuendelea na mwendo huo. Mwaka huu tumekuwa faida imezidi kwa asilimia 41%. Kwa miaka iliyopita tangu utawala mpya uanze, kwa miaka kama 10 iliyopita, ilikuwa ni kazi ya kurekebisha kampuni kwa sababu kampuni ilikuwa imeharibika kwa ajili ya utawala mbaya. Kwa hiyo kampuni imerekebika, ndio maana yake tumeweza sasa baada ya muda mrefu kuweza kutoa hisa. Sisi ndio wazalishaji wa hewa safi, oxygen. Kwa hiyo serikali ilitutegemea sana katika kuhudumia mahospitali na tuliweka nguvu ya ziada ili kupatikana hewa safi ya oxygen kama ilivyohitajika. Unajua oxygen wakati wa Uviko 19 ilitumika kunusuru maisha ya watu wengi, na tunashukuru na tunamshukuru Mungu kwamba tuliweza kuhudumia ipasavyo na pale palipohitajika hapakukosekana hewa safi.
Kiukweli tuna furaha kubwa ukiangalia kwenye mauzo, tumeongeza mauzo kwa asilimia 25. Tumefikia bilioni 24.8 kutoka kwa bilioni 19. Ni mafanikio makubwa sana. Kwenye faida pia tumeongeza faida yetu na asilimia 41, tumefikia bilioni 3.3. Na ukiangalia kama wenye hisa sasa hivi wamefurahi, sababu hata nao gawio limeongezeka kwa kiwango kikubwa. Tumetoka shilingi 34.78 kwenda shilingi 40. Na nafikiri huko tunakoenda mbele itakuwa juu ya hapo, sababu performance ya kampuni bado ni nzuri. Wekezaji tu, mlisikia wanahisa wanaambiwa wekezaji umeongezeka. Tuna kiwanda kipya ambacho tumezindua wiki mbili zilizopita wa wilaya ya Rungwe cha carbon dioxide ambacho kinapiga maradufu capacity yetu ya uzalishaji ya gesi ukaa. Vile vile tumenunua malori mengi na tanka zingine zinaingia Tanzania sasa hivi, na tumejikita sana kuhakikisha soko la ndani tumelimudu soko la ndani, na tunataka pia liwe soko la Zambia ama soko la SADC liwe kama soko la ndani, kumaanisha pale yani kila kitu chetu, wafanyikazi, uzalishaji, magari itakuwa ni mara mbili mbili ya kampuni. Kwa hivyo niseme labda kwa majaliwa ya Mungu, tunapofika hapa mwaka ujao, majaliwa ya Mungu, tunaweza kuwa tuna utendaji ambao utakuwa umeinuka zaidi kuliko tulivyoona mwaka huu.
Ni kwa trend hii sasa niwapongeze kwa hatua nzuri. Nafikiri ni nini mnahitaji kuboreshewa katika mazingira kwa mfano ya serikali na nini, ili kuhakikisha sasa zile changamoto ambazo mnazipitia ziweze kuwa overcome?
Binafsi nina pongezi kubwa nyingi tu na ni za dhati kabisa. Mazingira ya biashara yamekuwa mazuri sana, na sio tu mazingira ya biashara hapa ndani, lakini hata nje ya nchi. Tunapopeleka lori zetu ama magari yetu nchi jirani, unakuta kuna wepesi sasa hivi, kuna wepesi sababu mwitikio, na nafikiri ndio sera ya serikali ya diplomasia ya kiuchumi.